Hatuombi ili tumfurahishe Mungu, tunaomba ili tumhusishe Mungu kwenye mambo ya kwetu. Hakuna karama ya maombi, ni amri iliyotolewa kwa mwanadamu ili kumweka mwanadamu kwenye mamlaka. Ni amri ya Mungu iliyotolewa kwa mwanadamu ili kumfanya mwanadamu kuwa mtu mwenye amri. Yeyote ambaye anatii hiyo amri, na yeye anafanyika kuwa mwenye amri. Anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwamba yale ayasemayo yametokea, nayo yatakuwa yake. Unauambia wapi? Kwenye maombi. Ukisoma Biblia hakuna mahali ambapo panaonyesha kwamba Adam na Eva walimuomba Mungu kabla ya dhambi kuingia. Unamuona Mungu akiingia kwenye mazingira yao kuwatafuta, sio wao kumtafuta Mungu kwanza, ile Mungu kuwatafuta wao. Unamuona Mungu akienda akiingia, ila hauoni wao kufanya fellowship. Sababu maombi si tu wakati una uhitaji, maombi ni mahusiano. Mungu na mwanadamu anatakiwa awe na fellowship na mahusiano, sio tu wakati una shida. Saa nyingine unaingia kwenye maombi hauna chochote ambacho unakihitaji kutoka kwa Mungu, ila unaenda tu kumwabudu, unaenda tu kumsifu, unaenda tu kumwimbia nyimbo nzuri, unampa sifa anazostahili, unafungua moyo wako kwake, unaingia mpaka unatoka, hujamwambia Mungu naomba hiki. Unaenda kutengeneza mahusiano, unaenda kuimarisha mahusiano, unaenda kusikia Mungu anataka nini kwako, unaenda kusikia Mungu anasema nini kwako, unaenda tu kuenjoy ile fellowship na yeye. Biblia inatuambia Daudi alikuwa anaingia hekaluni mara 10 kwa siku, mara 3 anaomba, mara 7 anamsifu na kumwabudu Mungu. Kwa nini? Sababu alichokuwa anakitafuta ni ule uhusiano, kale karaha.